Safi kabisa bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Sogea karibu ni wapashe yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Utawala wa Bwana William Samoei Arap Ruto wakisaidiana naye Rigathi Gachagua, Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro wameweza kuamua kuanzisha vita baina ya serikali pamoja na majeshi ya KDF hapa nchini. Utawala huo wa Bwana Ruto sasa hivi umeweza kuamua kumshtaki mkuu wa majeshi hapa nchini ambaye ni Bwana Francis Ogolla, ambaye kwa lugha nyingine ambayo utaweza ukamuita kwamba yeye ni Kenya Defence Forces Chief, Bwana Francis Ogolla. Unajua yeye ndiye anashikilia majeshi ya hapa nchini. Utawala huo wa Bwana Ruto vilevile umeweza kuamua kumfungulia mashtaka Uhuru Kenyatta, Fred Matiang'i pamoja na viongozi wengine ambao inasemekana kwamba waliweza kuhudumu katika utawala wa Bwana Uhuru Kenyatta, utawala wa Jubilee, kama vile Bwana Karanja Kibicho. Je, ni sababu gani ambayo imeweza kufanya Bwana Ruto kuamua kuanzisha vita upya? Na hili ambalo ameweza kuanzisha kitamramba. Hilo ndilo nataka tuweze kuangazia kwa undani. Tafadhali, kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako moja, mbili, tatu, ukapige subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tafadhali share kanda hii kuelekea kwa group moja, mbili, tatu, ili waweze kupata ujumbe huu ambao nawaelezea. Karibu tuweze kusonga mbele. Serikali ya Bwana Ruto imekuwa ikiimba kwamba wanataka kuamua kuunda commission ambayo itakuwa inachunguza what we call state capture katika utawala wa Uhuru Kenyatta. Utawala wa Bwana Ruto ambao unaongozwa na viongozi hawa wanne, Ruto, Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah, wanasema eti kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kutumia nguvu za serikali kuweza kuhangaisha viongozi wengine. Uhuru Kenyatta aliweza kutumia state capture kuweza kuhangaisha viongozi wengine kama vile Bwana Ruto na viongozi kama vile Francis Ogolla, Fred Matiang'i, Uhuru Kenyatta, Karanja Kibicho wameweza kutajwa kwenye commission ambayo wanataka kuweza kuiunda ili kuanza kumfanyia uchunguzi viongozi hao. Nataka nikuelezee kila kiongozi mmoja jinsi ambavyo wanasema eti kwamba aliweza kuhusika kwenye state capture na wanataka kuweza kuwafungulia mashtaka. Just imagine, at least sasa tuseme wale wengine kama vile Uhuru Kenyatta, Fred Matiang'i pamoja na Karanja Kibicho, wao hawapo kwa serikali. Sasa mtu kama Francis Ogolla mwenye ako kwa mkuu wa majeshi, sasa mnamshtaki, mnamshtaki, what about afanye kile kitu? Yeye ndiye anashikilia majeshi hapa nchini. What about mwanze kumpiga vita afanye kile kitu? Mimi sijakitaja, lakini afanye kile kitu, unakielewa. What about akifanya? Wataanza kulaumu nani? Sikiliza hapo hivyo kwenye gazeti la The Standard mnamo siku ya Jumanne tarehe 16 mwezi wa Januari 2024 wakaweza kusema hivi: Uhuru Matiang'i on the cross as Ruto mulls state capture probe. Alafu hapo ndani wakaweza kumweka Bwana Francis Ogolla. Former President Uhuru Kenyatta and top guns in his administration could soon be put on their defense for their acts of omission and commission while at the helm of the state power. The Star has established that the State Capture Commission of Inquiry is in the works to probe claims of abuse of power by top officers in the former regime. Kenya Kwanza is at the final stages of drafting the law and will lay the basis of the Commission of Inquiry. Apart from Kenyatta, former Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i, Kenya Defence Forces Chief Francis Ogolla, and immediate Former Interior Principal Secretary Karanja Kibicho are likely to face the commission. Many of other government officials believed to have played a part in a state capture and cronyism in the Uhuru era would also be invited to appear before the probe team. The National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah said the proposed framework would be moved as a bill. For the House leader, the probe would help unearth how state capture was used in manipulating tenders, advancing the interest of business sectors. Unanielewa mtazamaji wangu? The inquiry will focus on, among other claims, that top officials used their powers to irregularly award tax exemptions, especially to foreign firms, as well as evading taxes. Umeweza kusikia mtazamaji wangu? Najua nilikuwa nataka tuweze kusoma kidogo ili tuweze kupata kile ambacho tunazungumzia. Jinsi ambavyo umeweza kusikia, huyu ni Kimani Ichung'wah ameweza kudraft hii bill na kufikisha kule bungeni ili waanzishe commissioner ambayo itakuwa inatumia pesa za mwananchi. Just imagine kuunda commission si 1 plus 2, ni commission ambayo maybe itaweza kujumlisha watu 12 na watu wale wanalipwa per hour, maybe per day yule mtu analipwa 100,000. Sasa hebu niambie, watu 12 kwa hiyo commission watakuwa wanachunguza eti kwamba state capture ya zamani, mahala ambapo wameweza kusema eti kwamba katika utawala uliopita viongozi waliweza ku evade taxes, eti kwamba kuna viongozi ambao walikuwa na biashara zao lakini hawakukuwa wanalipa taxes. Kuna viongozi ambao walikuwa kwenye mamlaka katika utawala wa Uhuru Kenyatta waliweza kutumia mamlaka yao vibaya kuweza kuhangaisha viongozi wengine. Hapo hivyo mimi nadhani kwamba wanazungumzia Karanja Kibicho na wanazungumzia Bwana Fred Matiang'i. Vile vile mtu ambaye anaitwa Francis Ogolla, yeye ameweza kuingilia kati katika ile chapisho kwenda chini. Ukilisoma gazeti la The Standard, The Star siku ya Jumanne tarehe 16 Januari 2023 linasema eti kwamba Bwana Francis Ogolla alikuwa kwa ile njama ambayo ilikuwa inataka kumnyang'anya William Ruto ushindi wake. Sasa kama basi wanasema eti kwamba Francis Ogolla alikuwa kwenye ile njama ya kuweza kumtaka kunyang'anya William Ruto ushindi wake, mbona waliweza kumweka kwa ile kiti? Hao watu wanataka kuwasha moto ambao hawataweza kuuzima. Na nielewe mtazamaji wangu eh? Eti sasa wanaamua kushtaki utawala uliopita, wachukue Bwana Francis Ogolla mahakamani, waende kumuuliza maswali mkuu wa majeshi hapa nchini. What about akifanya kile kitu? Ndicho nauliza, what about akikifanya? Unajua, wacha nikuambie hivi mtazamaji wangu, utawala huu unasema eti kwamba katika utawala uliopita wa Uhuru Kenyatta, eti Uhuru Kenyatta aliweza kutumia state capture kuhangaisha wengine, makampuni yengine yakaweza kukosa kulipa tax, watu wengine wakatumia mamlaka vibaya. Na ukiweza kuangalia utawala wa William Samoei Arap Ruto sasa hivi state capture imeweza kukuja, lakini hilo hawataki kulizungumzia. Utawala wa Bwana Ruto kuna state capture, na hii state capture ni ipi? Tukianzia TSC ya kuajiri walimu hapa nchini. TSC imeweza kuwekwa kwa mikono ya Bwana Ruto, viganja vya Bwana Ruto, ambapo Bwana Ruto anaemploy walimu wa junior secondary school kwa one year contract term, alafu TSC inajitokeza inasema kwamba Bwana Ruto ameweza kuemploy 56,000 teachers in permanent basis. Na hao walimu ambao wamekuwa wakisema eti kwamba watagoma hii Januari, kwani wao waliweza kuajiriwa kivipi? So walipewa contract ya one year. So TSC imekuwa captured. Hiyo nao ni ukweli, TSC imekuwa captured, inatoa ripoti ya uongo. Ukiweza kuangalia kama tume ama shirika la Public Service Commission PSC limeweza kukua captured katika taifa la Kenya.
Angalia katika uteuzi wowote ambao Bwana Ruto anafanya hapa nchini, unakuta kwamba anateua kabila mbili, kabila yake na kabila ya Rigathi Gachagua. Kabila zingine haziteuliwe kwenye kazi. Sasa hivi parastatals nyingi hapa nchini zimekuwa captured. Hauwezi ukasikia mtu yeyote mwenye anaitwa Omondi ameweza kusimamia parastatal. Aidha usikie Kip, Chep, bla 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 ndio wameweza kusimamia hizo parastatals, kumaanisha state capture. Alafu ndio wanatuambia kwamba katika utawala uliopita eti kwamba kulikuwa kuna state capture. State capture gani? State capture gani? Kipindi ambapo utawala wao ndio kuna state capture. Angalia kama IEBC aliweza kuicapture hapa, aliweza kuiweka hapa. Sasa hivi IEBC haiwezi kasungumza, haiwezi kasungumza. Wanataka kufanya kazi kulingana na jinsi ambavyo Bwana Ruto anataka. Vile vile ukiweza kuangalia parliament, executive, legislature zote Bwana Ruto ameweza kucapture, ameweza kuleta state capture katika zile tuma ama zile tume. Executive aliweza kutoa watu wote ambao waliweza kuteuliwa na Uhuru Kenyatta akawafukuza nje. Legislature kule parliament, mtazamaji wangu, sasa hivi aliwanunua wabunge ambao ni wa mrengo wa Azimio, wengine ambao walikuwa ni independent, ili kuweza kujaza idadi ya wengi kule bungeni kwenye mrengo wa Kenya Kwanza. Is that not state capture? Kipindi ambapo mtazamaji wangu unawanunua wabunge, unawapea pesa ili waweze kupitisha bill ya 2023 ambayo inawanyanyasa Wakenya mpaka sasa hivi. Is that not state capture? Mbona hawajaweza kuunda commission ambayo itakuwa inaangalia haya? Ama wanataka kuangalia yale ambayo utawala uliopita? Sasa hivi wanataka kukosa kufanya kazi, ikifika 2027 watuambie tu kwamba walikuwa wanasafisha uchafu wa nani? Walikuwa wanasafisha uchafu wa Uhuru Kenyatta. Walikuwa wanataka kurudisha pesa ambazo Uhuru Kenyatta aliweza kupora. And by the way, nimekuwa nikisikia Rigathi Gachagua akisema kwamba eti Uhuru Kenyatta aliweza kuiba pesa, akasomba na magunia, akachukua katika rubaa za kimataifa. Kama wako na ushahidi, mbona wasielekee mahakamani? Kama wako na ushahidi, mbona wasielekee mahakamani? And that's why kama you are very keen kuweza kufuatilia siasa za hapa nchini, mtazamaji wangu, utaweza kugundua kwamba hivi vita ambavyo Rais William Samoei Ruto wanapigana na judiciary hapa nchini, tume ya mahakama, si eti kwamba mahakama ni corruption ama iko corrupt, si eti kwamba kuna majaji ambao wameweza kuhongwa. Tume ya mahakama imekataa kukuwa captured na serikali, jinsi ambavyo Bwana Ruto ameweza kucapture legislature, ameweza kucapture executive, ameweza kucapture IEBC, ameweza kucapture TSC pamoja na PSC ya kuweza kuajiri wafanyakazi hapa nchini. Mahakama imekataa kabisa kuhongwa ili waweze kufanya jinsi ambavyo William Ruto anataka kazi ziweze kufanywa. Na ukiweza kuangalia mtazamaji wangu, nimekueleza kwamba katika executive aliwatimua wote wale ambao Uhuru Kenyatta aliweza kuwachagua kazi. Unanielewa? Baada ya kuweza kuwatimua kabisa, akaleta wake. So anataka kuweza kuwafuta kazi wale majaji ambao wako kwenye tume ya majaji hapa nchini ili kuweza kuhakikisha kwamba wale wote ambao watakuja kuteuliwa na utawala wake ni wale ambao watakuwa wanafanya kazi kulingana na jinsi ambavyo yeye anataka. Hiyo ndio inaitwa state capture. Yeye ameweza kusahau kwamba katika utawala huu wake umeweza kufanya nini? Umeweza kucapture baadhi ya mashirika ya serikali, umeweza kucapture kitu ambacho kinaitwa executive pamoja na mambo mengine. Sasa hivi wanataka kutuambia eti kwamba wanataka kuanzisha commission ambayo itakuja kuhakikisha kwamba Uhuru Kenyatta na wenzake kama vile Fred Matiang'i, Francis Ogolla watakuja kushtakiwa mahakamani. Just imagine mtazamaji wangu, utawala huu unataka kuchukua mkuu wa majeshi hapa nchini mahakamani. Wanataka kuchukua Watu ambao waliweza ama wanataka kuchukua watu ambao wako mamlakani mahakamani kama vile Ogolla. The guy is trying to capture the state without Kenyans noticing. Huyu kumtoa kwa hii kiti itakuwa kifo tu. Museveni na Kagame style. By the way, ukiweza kuangalia huyu ni Mkenya mmoja ameweza kutoa maoni yake. Ukiweza kuangalia Bwana Ruto sasa hivi tume ambaye hajaweza kucapture ni tume ya judiciary, na ndio hii unasikia anazidi kupiga vita. Nimekuelezea kwamba legislature, executive, parliament yote ameweza kucapture, PSC amecapture, IEBC amecapture. So he is trying kuweza kucapture kitu ambacho kinaitwa judiciary ili asiondoke mamlakani hivi karibuni, mtu kama Museveni, Kagame. Hayo ni maoni ya Wakenya. Je, wewe unaona kwamba hii commission ambayo Bwana Kimani Ichung'wah anataka kuunda ili kuweza kumchunguza Bwana Francis Ogolla, ili kuweza kumchunguza Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ili kuweza kumchunguza Bwana Fred Matiang'i, ili kuweza kumchunguza Karanja Kibicho, eti kwamba waliweza kusabotage economy ya utawala uliopita. Commission hiyo itazaa matunda ama ni kuweza kuharibu tu pesa za Kenya? Si ni kuchochea moto? Si ni kuleta vita katika taifa la Kenya? Sasa mtu kama Francis Ogolla atachukuliwa mahakamani, yeye ndiye anasimamia, yeye ndio ako next to presidency seat. Anyway, wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.